Haya hapa ni maji ambayo yako katikati ya barabara katika kijiji cha Nakachindu, ambacho hii barabara ni kubwa sana, lakini hali ni kama hii. Kwa hiyo hapa kinachofanyika, viongozi wanatufanyia tu kama sehemu ya kutafutia kula zao ni hapa. Hii barabara ndio kama hivyo inavyoonekana hivi. Na watu wengi wanataka kupita hapa. Mimi mwenyewe hapa nataka kupita kwenda Newala, nimekwama hapa. Maji ndio kama hivyo yamesheheni mpaka huko juu. Kwa hiyo hali kwa kifupi sio mzuri. Barabara kama hii kuwa na hali hii inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo naomba tu viongozi, barabara hii muiweze kurekebisha tafadhali sana, tunakuombeni. Mimi mwenyewe hapa natoka Masasi naelekea Newala, lakini nimekwama hapa, maji mengi, watu wanataka 5,000 kwa ajili ya kunivusha hapa. Sina hela ya kunivushia, na navushwaje sasa? Pikipiki yangu kama hivi unaona hapa, nimefika hapa mimi mwenyewe nimeduaa, napita wapi? Na sina utaalamu wa maji. Hii ndio kama hivyo hapa maji mnavyoona hapa hivi yamesheheni namna hii hivi. Yaani hapa ni barabarani hapo. Hii ni njia ambapo watu wanapita safari ya Newala, lakini hali ndio kama hiyo ya maji yameshamili mpaka juu huku. Yaani haya yote maji mpaka huko ni mpaka huko iliko pikipiki yangu huku hivi, yaani maji tupu hapa. Kwa hiyo naomba tu viongozi, ili swala mulitekeleze, hii adha ya wananchi muiondoe tafadhali sana. Hii adha sio poa hii. Hii adha ni kubwa sana. Kwa hiyo sijajua nyinyi mnafanyaje hili swala, lakini wananchi watu tunaumia sana, kwa sababu barabara kubwa ipo, lakini sisi tunatumia hii kwa sababu hii ni shortcut. Lakini hali ndio kama unavyoona maji kama haya. Alafu hii ni njia kubwa ambayo watu wengi wanatumia kupita, lakini hali ndio ipo kama hivi. Sasa hii hali inakuwaje? Hii hali ufupi sio nzuri. Hii hali ni mbaya, maji ni mengi haya. Yale maji yanatoka huko juu yanavuka hapo. Na kuna kipindi wale wavushaji hapo waga wanaongeza kina kwa kuchimba. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo ukifika lazima tu utoe hela. Ukiambiwa 5,000 na mtu mwingine anaenda sehemu ya shimo anazama, anakwambia hapa 5,000, lazima uingie mfukoni umpe 5,000, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni shida. Na kule kumbe kuna wale wenzangu, lengo ni kuvuka hapa sasa. Ni wanatoka ng'ambo ya pili kule wanakuja kuliko mimi. Kwa hiyo wanatoka ni njia Newala wanakuja huku. Mimi natoka Masasi naenda Newala kule. Kwa hiyo hao pale ndo wana test, wanaangalia hali wanavukaje hapo. Lakini hii ni shida sana.
Wataka ujaribu kupima katikati?
Shida sana. Ulete maji.
Hapa je, pana shimo?
Pita kwa huko bondeni, huko hapo pana shimo hapo. Na huko hapa kuna shimo.
Bondeni kwa kuna huko.
Labda kwa bondeni zunguka kabisa. Ndio huko kwa kupita.
Hapa lipo. Sio kubwa. Ila inabidi kuiwahi sijui kwa
Toboa tu hivyo hivyo.
Kama
Sawa.
Ya, vipi?
kawaida.
Kama
Viongozi wapo lakini wanakaa tu kimya, na yaani sijajua kwa nini. Sasa kati ya viongozi ni nini sielewi.
Hali ndio kama hiyo maji. Mimi mwenyewe hapa nimefeli, hapa narudi tu nyuma. Sababu hali kama hii mimi navukaje sasa? Hapa mimi nikurudi nyumbani. Hali ya maji kama hii mimi navukaje?
Mbona nikifungua simu nilikuwa najiona?